Esther akamwambia sawa. Esther moja kwa moja akaelekea kwa mlinzi. Alipofika swali lake likawa wazi kwa mlinzi. Akamuuliza kuna mtu yeyote alikuja nyumbani mchana huu? Mlinzi akanyoosha maelezo, akamwambia alikuja boss mida ya saa 5, akaingia ndani lakini hakukaa sana, kiasi cha dakika 20-25 akaondoka. Esther akajiuliza alikuja kufanya nini? Akajiuliza inawezekana ile kondom inahusiana na yeye. Esther akapiga hatua na kurudi ndani. Alipofika akachukua tishu, akaiokota ile kondom na kwenda kuitupa kwenye dustbin. Kisha akawa yupo chumbani anatafakari kama ile kondom inahusiana na mumewe, atakuwa aliitumia na nani? Esther akajiuliza tukio hili la kondom lina uhusiano wowote na tukio la jana usiku chumbani kwa kina Mima? Esther akajiambia kuna haja ya kufanya uchunguzi vizuri juu ya mambo haya mawili. Esther akajiambia ili afanye uchunguzi vizuri anatakiwa kuchunguza kimya kimya, hivyo hatotakiwa kumwambia mumewe chochote kuhusu ile kondom. Huku Ana na Mima wako jikoni wanaandaa chakula cha usiku. Mima akamwambia Ana, unajua hii kazi nayo si nyepesi, unafanya kazi siku nzima, wasichana wa kazi wanapata tabu sana. Ana akamwambia sana, lakini kwa alichonifanyia Gumtu, kwa kweli acha tu niteseke kwa kipindi kifupi, lakini na yeye cha moto akione. Mima akasema, yani hii ndoa ikivunjika nitakuwa kama nimetua mzigo gani sijui moyoni mwangu, moyo wangu utakuwa mwepesi. Mima akamwambia, ila kwa hili la leo sijui kama kutakuwa na ndoa tena hapa, maana yule bibi alivyokaa pale chini baada ya kuiona ile kondom, unamuona kabisa nguvu zote zimemuishia. Sijui kama kutakuwa na ndoa tena. Ana akamwambia, ngoja G arudi, mbivu na mbichi zitajulikana. Halafu haya mambo siyo ya kujadili jikoni, tunaweza tukasikiwa hapa tukijadili. Mima akamwambia, kweli, hebu tufanye kazi tumalize mapema. Basi wakaendelea na kazi zao. Baadaye Gumtu akarudi kutoka kazini. Aliporudi akamkuta mkewe chumbani, wakasalimiana. Gumtu akasema, nimechoka sana leo, kazi zilikuwa nyingi. Esther akamwambia, pole mume wangu. Gumtu akamjibu, asante. Basi Esther kila akimwangalia Gumtu hasira zinampanda, uvumilivu ukamshinda, akashindwa kunyamaza kama alivyojiahidi. Esther akainuka, akapiga hatua, akachukua tishu na kwenda kwenye dustbin, akaokota ile kondom, akarudi nayo chumbani. Alipofika akamwambia Gumtu, unafahamu lolote kuhusu hii? Gumtu akashtuka, moyoni akajiambia, da, hawa wanawake vita yao inapoelekea sitoiweza. Gumtu akamwambia mkewe, mbona sikuelewi, umeitoa wapi hiyo? Esther akamwambia, naomba unijibu, unafahamu lolote kuhusu hii? Gumtu akamwambia, sifahamu, hebu nieleze umeitoa wapi? Esther akamwambia, nimeikuta hapo nje ya mlango wa kuingia humu chumbani kwetu, na nimewauliza hawa wafanyakazi wamesema hawajui. Nimemuuliza mlinzi akaniambia baada ya sisi kutoka hakuna mwanaume yoyote mwingine aliyeingia humu ndani zaidi yako. Gumtu akakaa kitandani kama aliyechoka, huku anatikisa kichwa kusikitika. Gumtu akamwambia mkewe, kuna mchezo unaendelea humu ndani. Esther akamwambia, mchezo gani? Wewe ndio unaleta mchezo. Gumtu akamwambia, hawa wafanyakazi wako na mashaka nao. Esther akamwambia, na mimi nina mashaka nao wao na wewe, siwaelewi na wala sikuelewi. Gumtu akamwambia mkewe, sikia, mimi hawa watu kiufupi siwataki humu ndani kwangu. Esther akamwambia, nisikilize Gumtu, unataka waondoke ili iweje? Kwa nini waondoke? Unataka waondoke kwa sababu jana usiku kaingia mwanaume asiyejulikana chumbani kwao, wakati nyumba nzima ilikuwa imefungwa na ndani mwanaume ni wewe peke yako. Halafu leo nimeikuta kondom nje ya mlango wa chumba chetu na mwanaume pekee aliyeingia humu ndani ni wewe, kisha unaniambia huwataki humu ndani, waondoke. Sikia Gumtu, hapa haondoki mtu mpaka ni ujue ukweli kuhusu haya matukio mawili, na kama yatakuwa yanakuhusu nitaondoka mimi, nitakuachia hawa wanawake. Esther akainuka kwa hasira akaondoka na kutoka nje ya chumba.
Gumtu akashusha pumzi, kisha akajiambia, kweli hawa wanawake wapo kivita, wameshatangaza vita na vita ni akili. Okay, mwenye akili zaidi ataishinda hii vita, acha tuone. Basi ukafika muda wa kula chakula cha usiku. Watu wote wapo mezani, Gumtu, mkewe, Mima na Ana wakawa wanakula chakula cha usiku. Esther akauliza, diet salad yangu ipo wapi? Mima akasema, oh sorry, nimeisahau frijini, sijaitenga. Mima akainuka akaenda kuleta diet salad na kuiweka mbele ya sahani ya Esther, kisha akarudi kukaa na kuendelea kula. Basi wakiwa wanaendelea kula, Gumtu ghafla akaanza kuongea, akasema kuna mambo yanaendelea humu ndani siyaelewi, naomba nitoe tahadhari. Kabla Gumtu hajamaliza, Esther akamkatisha akasema, usitishe watu bwana kwa vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Hayo mambo ni mimi na wewe, hawa yanawahusu nini? Ana, hebu samahanini, naomba mtupishe tafadhali. Mima na Ana wakainua sahani zao na kwenda jikoni. Akabaki Esther na mumewe. Esther akamwambia mumewe, usitake kuniharibia ili nisitimize nilichokipanga. Unataka kunikwamisha nisiupate ushahidi wangu. Please, naomba uniache. Ulichotaka kufanya hapa ni sawa na kuwaambia kuweni makini, kuna uchunguzi unaendelea. Ndio maana nikakwambia nina mashaka na wewe, sikuelewi wewe na wao. Esther kwa hasira akainuka na kuacha chakula akaelekea chumbani. Gumtu akainuka kwa hasira na kuelekea jikoni kuwafuata kina Mima. Alipofika akawaambia, naona mmekuja kwa lengo la kuvunja ndoa yangu. Nimeziona jitihada zenu. Lakini kabla Gumtu hajaendelea, Ana kwa sauti ya juu akaita dada. Gumtu alivyoona vile akaondoka haraka, moja kwa moja akarudi chumbani kwake. Alipokuwa chumbani akawa anatafakari afanye nini ili kuwaondoa Ana na Mima nyumbani kwake, kwa sababu wakiendelea kubaki hali inaweza kuwa ngumu zaidi na pengine ndoa yake ikavunjika. Gumtu akatafakari sana bila kupata majibu, akaamua apande kitandani alale. Basi Gumtu akapanda kitandani kwa ajili ya kulala. Alipopanda akamwambia mkewe, usiku mwema. Esther kimya, hakujibu chochote. Gumtu akasema, nimekwambia usiku mwema. Esther akaendelea kuwa kimya bila kujibu chochote. Gumtu akainua shingo kumwangalia. Alipomwangalia akamkuta amefumba macho kama aliyelala. Gumtu akasema, umekasirika? Nimekwambia usiku mwema hunijibu, na kwa muda huu mchache sidhani kama umelala. Haya, hata usipojibu sawa. Gumtu akavuta shuka akalala. Ilipofika saa 8 usiku, Gumtu akashtuka baada ya kuhisi miguu ya watu wakitembea tembea koridoni. Akakaa kitandani kusikiliza vizuri ili kuhakikisha alichokisikia ni kweli au ni masikio yake. Wakati anaendelea kusikiliza, ghafla mlango wa chumba chake ukafunguliwa. Akaingia Ana akiwa amevaa chupi tu. MwambaFix.